TEHAMA ambayo yanaendelea kama unavyoona, na tayari nimepata baadhi ya vijana ambao wao wameweza kuwa wabunifu katika swala zima la bidhaa za TEHAMA, na nitamtembelea mmoja baada ya mwingine ili kuweza kukuonyesha wewe ni kitu gani ambacho wameweza kubuni. Kwa hiyo tu uendelea kutufuatilia kwa umakini ili uweze kuona bidhaa mbalimbali za ubunifu ambazo zimefanywa na vijana wetu wa Kitanzania katika kuhakikisha kwamba kwanza wanarahisisha maisha, lakini vile vile wanafanya nchi yao ipige hatua moja zaidi mbele katika swala zima la teknolojia. Hapa nipo katika banda la National Institute of Transport NIT na niko na kijana Alvin, eh? Yes. Yeye amebuni mfumo ama amebuni gari ambalo linajiendesha lenyewe. Ilikuwaje? Ametumia nini? Atatueleza yeye mwenyewe. Alvin, hapa niko naye. Habari yako?
Salama tu.
Karibu sana kwenye EATV, wanatutazama live sasa hivi, na tungependa kujua ilikuwaje Alvin ukafikiria kwamba sasa hivi Tanzania tunatakiwa tuanze kuwa na magari ambayo yanajiendesha yenyewe.
Nilifikiria hii idea kutokana na niliona ajali za barabarani. Ndio. Nilifikiria hii idea kutokana na niliona ajali za barabarani. So nikaja na idea ambayo nitafanya gari litajiendesha lenyewe na pia litakuwa lina detect alama za barabarani kwa ajili kwenye kufundisha mashine, yani mfumo wa artificial intelligence kwenye kudetect vitu ni tofauti na binadamu. Binadamu anaweza akaignore, labda ameambiwa atembee speed 20 akaignore, akatembea 100. Kwa hiyo ukifundisha mashine vizuri, mashine haiwezi kuignore, mashine itafuata kile ulichokifundisha. So ndo nikaja na hii idea ya kutengeneza gari ambalo halitatumia dereva, litatumia mfumo wa artificial intelligence kwenye kujiendesha lenyewe. Ndio.
Sawa sawa. Ningetamani tuone vyo inafanya kazi, lakini kabla ya yote ulitumia muda gani mpaka kukamilisha hii idea?
Hii idea nilitumia kama nilianza mwezi wa nilitumia kama miezi 3 kukamilisha hii idea. Yeah. Maana kulikuwa kuna try and error nyingi, maana kulikuwa kuna debug yani kulikuwa kuna matatizo, changamoto ndogo ndogo zilikuwa nazipata. So ilinichukua muda kidogo kwenye mpaka kukamilisha hii idea.
Sawa sawa, basi tungetamani tuone kwa vitendo jinsi ambavyo inafanya kazi.
So hii gari hapa ni yani ni prototype ambayo inaweza ikaenda ikatumika kwenye gari kubwa. So pale kwenye gari kubwa itakuwa pale kwenye dashboard. Sasa hii ndio itakuwa ndo dashboard ambayo dereva atakuwa nayo yani mtu ambaye atakuwa amelipanda ile gari, maana halitakuwa na dereva, ndio itakaa pale kama dashboard ambayo mtu ambaye atakuwa amepanda ile gari atakuwa analiona, anaona kila kitu kinachoendelea kwenye ile gari, system zote za gari atakuwa anazionea kwenye dashboard yake ambayo ndio hii hapa. So hapa nakwenda kuirun ianze kufuata kona. Sema hapa ni padogo kidogo, kwa hiyo nitairun tu paka hapa. Hiyo hapo. Inafuatiliza njia yake yenyewe kama unavyoona. So inakuwa inafuatiliza njia, haitoki nje ya njia hapo. Kazi yani inatakiwa ifuatilize hiyo njia. So feature nyingine ambayo nimeweka kwenye gari ni uwezo wa kutambua alama za barabarani. Kuna alama baadhi ya alama za barabarani nimeziweka hapa inatambua, mfano wa spidi kilomita 100 per second per hour, kuna 80 na kuna 30 na pia kuna stop sign na kuna hii ya kupunguza mwendo wakati inakaribia kituo. So kwenda kuzirun hizo. So nikienda ku stop kwanza yenyewe kamera. Unaweza kuona hapa kuna kamera imefunguka. Sasa hapa na stop kwanza gari. Hiyo hapo imestop. Pia naweza nikaweka ikakimbia full speed 100%, ikakimbia speed kilomita 100. Hapo inakimbia speed 100. Pia naweza Punguza speed hiyo hapo, nimepunguza. Pia inaweza ika detect kivuko cha waenda kwa miguu. Unaweza ukaona kwenye kamera inaonyesha kuwa kuna kituo cha waenda kwa miguu hapo. Ukiangalia vizuri pale itaonyesha. Hiyo hapo ina detect. Pia ina detect asilimia hii kilomita 100. Hiyo hapo kilomita 80. Pia naweza nika stop tena kama hapa nika stop. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Sasa ulizingatia miundombinu ya barabara zetu, manake sio yote ambayo iko katika kiwango chake.
Nilizingatia
Inaweza ikadetect kama kuna bumps, kama kuna nini.
Nimetumia mfumo wa artificial intelligence. Kwa hiyo nimekusanya data nyingi sana, data nyingi za alama za barabarani nimezikusanya. Nimekusanya data nyingi za barabara. Pia hii ni barabara ya mfano tu. Nimefanya pia barabara ya lami kwenye mfumo wa simulation. Naweza nikafungua pia nilianza kufanya kwenye mfumo wa simulation, nikaweka alama ya barabarani, nikaweka barabara kabisa, nikatengeneza mazingira kama ya Tanzania, then nikaweka gari, nika train gari jinsi ya kujiendesha lenyewe, then gari likajiendesha lenyewe. Ndio nikachukua hiyo idea nikaitransform, nikaenda kuweka kwenye prototype hii. Then baada ya prototype hii pia nina plani za kwenda kuweka kwenye gari kubwa sasa, ambalo ndo atakuwa anapanda mtu kabisa, ambalo linaweza likachukua at least hata watu wawili.
Sawa. Kwa wewe ambaye unatufuatilia live kupitia EATV, lakini vile vile mitandao yetu ya kijamii, YouTube pamoja na Facebook, niko na Alvin ambaye yeye amegundua gari ambalo linajiendesha lenyewe na ni kutoka NIT. Tutaendelea kufuatilia vijana wengine na kuona ni vitu gani ambavyo wamefanya vya kibunifu kwa kutumia TEHAMA. Unataka kumwambia nini kijana sasa hivi ambaye anatamani kuinvest ama kufanya shughuli ambazo zinahusiana na?
Ni kutenga tu muda wa kufuatilia, maana hivi vitu vinahitaji ufuatiliaji. Yaani ufocus pia focus kwenye vitu kama hivi vinahitaji kufocus sana. Ndio ningependa kumshauri.
Sawa, asante sana Calvin. Haya jamani, tunaendelea na safari yetu ya kutembelea mabanda tofauti tofauti, tuangalie vitu ambavyo vijana wetu wa Kitanzania wameendelea kuvifanya katika kuitumia TEHAMA kufanya ubunifu namna ama nyingine. Sasa hivi naendelea kwenye banda la Mzumbe. Hapo tutaenda kuona kwa kutumia TEHAMA, ambapo kama jinsi ya kuweza kutambua bidhaa bandia. Ndio watu vizuri, lakini vile vile wanaturahisishia kazi kama Watanzania. Niko banda la Mzumbe tayari na niko na kijana wangu hapa Jovin John. Ni kijana mdogo, mambo yake makubwa. Toka 2019 alifanyia kazi huu ugunduzi wake. Kwa hiyo nitazungumza naye na yeye aweze kutupitisha ilikuwaje, lakini mfumo pia kugundua bidhaa bandia una vipi kazi. Mambo vipi Jovin?
Salama kabisa.
Mzima kabisa?
Uko vizuri.
Uko tayari kutuambia kwanza kwa nini ulikuja na wazo la kugundua bidhaa bandia, ili kuchukua muda gani, lakini vile vile utatuonyesha jinsi ambavyo mfumo wako unafanya kazi. Karibu.
Asante sana. Kwanza wazo linaanzia kwenye uhalisia uliopo katika jamii kwamba watu tunaenda madukani tunanunua vitu, lakini hujui unachokinunua kama kiko halali au kinaruhusiwa kuuzwa katika eneo lako. Kwa hiyo nikasema kuzuia hili swala, nikasema nije na teknolojia ambayo itasaidia hawa watu wanunuzi, wakienda dukani usitoke hivi hivi, ujue kabisa bwana anachukua chuma ambacho na uhakika nacho. Lakini sio walaji tu, pia wafanya biashara bwana. Sio kuuza bidhaa alafu hujui bidhaa yako imeuzwa au haijauzwa. Maana kuna mtu anatoa bidhaa tuseme pisi 100 leseni kanga, hajui kama kanga zake zimeuzwa, au katoa pisi 100. Kuna wajanja mtaani huku anatoa kopi kopi, washangaa yeye bidhaa yake haitoki, lakini mzigo wengine unatoka. Kwa hiyo nikasema tengeneze namna ambayo itasaidia wananchi wenyewe kuwa na uhakika ambao kama bidhaa yao ambayo wananunua ni Sahihi au ni halisi, lakini pia na watengenezaji na wenyewe wajue na wawe na uhakika na ulinzi wa biashara zao. Lakini sio hivyo tu, hadi serikali itasaidia pia kupata sehemu sahihi ya kumonita au wazalishaji wa bidhaa, kwa maana tukija kwenye sehemu yako ya bidhaa tukakuta kama na bidhaa ambayo kwenye mfumo huko haipo, utatuambia umeitoa wapi. Kwa mwisho wa siku tunazuia kwa namna hiyo.
Sasa
Mpaka sasa hivi na zaidi ya mwaka toka nianze kutengeneza mfumo wao hapa, zaidi ya mwaka.
Sawa sawa, ingekuwa ni vyema pia sasa ukatuonyesha ni jinsi gani mfumo wako unafanya kazi, na si mimi kama Mtanzania naweza binafsi sasa natembea na kifaa, natembea na nini kwenda kwa mangi.
Kwanza kabisa labda tuje hapa. Kwanza kabisa bidhaa tunajua zinaanzia viwandani. Aidha kama ni nchi kuna kiwanda kinatengeneza bidhaa fulani au wanatoa nje ya nchi. Sasa pale pale unapoleta bidhaa yako iko tayari kuingia sokoni, ndio sisi teknolojia yetu inaanzia kazi pale pale. Kwa maana kwamba hawa watu watakuwa wanajisajili kwetu, tunawapa access kwenye mfumo ya kurejista bidhaa zao. Lakini sio hivyo tu, uweki bidhaa tu, bidhaa inabidi iwekwe ile ambayo imethibitishwa na mamlaka husika. Kama ni chakula, TFDA, I mean TBS, uje na uthibitisho wa bidhaa yako kama kweli ni halisi. Kama ni madawa, wako TMDA, uje na uhakika kwamba bidhaa yako ni halisi. Ndio sisi tunakuruhusu uisajili kwenye mfumo wetu. Chaisajili, utakuwa na uwezo pia wa kuongeza vituo vyako ambako bidhaa yako inazunguka. Kwa maana kama wewe ndio sehemu inakoanzia, basi kuna ambao wanapokea mzigo mkubwa kwa maana ya wauzaji wa jumla wale. Lakini pia kuna wengine wanaofuata hadi inakuja kufika kwa hawa mawakala, waite malita kwa Kiingereza, ambako sisi walaji tunaenda kwenye duka hilo. Sasa inakuwaje na unajuaje kama bidhaa ni halisi? Kwa mlaji wa mwisho, sisi wateja unakuwa na application tu kwenye simu ya kawaida kama ambavyo tunatumia WhatsApp. Ukifika dukani unachukua bidhaa unaikuta ina QR code ambayo tumeibandika sisi. Kwa una scan tu, ukiskani unapata taarifa halisi kwamba bwana, bidhaa yako hii ni halali, au bidhaa yako hii haitaki kuuzwa hapa, au bidhaa yako hii ni copy, kwa tukushauri kuinunua, au bidhaa yako hii ime expire. Lakini pia hawa katikati nao wana namna ambayo wanauziana bidhaa kwa namna gani? Inapotoka kwa mtengenezaji wa kwanza na yeye anamuuzia mtengenezaji wa mini mzalishaji, ni msambazaji mkubwa yule. Yule naye tunapa vifaa maalum ambavyo vinawezesha kuuza hizo bidhaa katika eneo hilo tu, ili kuzuia kwamba kama umetengeneza bidhaa yako una lengo hizo Dodoma, alafu mtu anachepusha anauza Kigoma, hatukubali. Mfumo wetu haukubali vitu kama hivyo. Lakini pia na kutoa kopi, kwa sababu QR code ni rahisi sana, kitu kama hicho. Hiki kitu ni rahisi sana kutoa kopi ya hivi. Mtu anachukua kama hii hapa anatoa kama hii. Lakini kwenye mfumo wetu sisi haturuhusu mtu kuuza mara mbili. Ukiuza mara ya kwanza mzigo umetoka, kwa maana kwamba unakuwa ni wewe mwenyewe kuamua unauza original, unauza fake. Ukiuza